Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea mitandaoni huko, na tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wamepewa mwaliko na huyu mwanadada Zuchu kwenye ile pati yake ambayo ilikuwa inaitwa I am Zuchu, asante na shukuru, ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi huu wa 7 mwaka 2020 pale Mlimani City. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wageni waalikwa alikuwa ni mwanadada Nandy, au sio?
Zuchu anakuambia ni madada wote aliye
Madada wote. Sasa nimesema moja kati ya waalikwa, unaona alikuwa ni mwanadada Nandy, unaona.
Ya, okay. Sawa sawa. Nandi, kweli.
Lakini sasa Nandy hakutokea.
Nandy hakuonekana.
Nandy hakuonekana, na unajua kabisa kwamba kuna ushikaji mkubwa ambao upo kati ya Nandy na Zuchu.
Ya, sana.
Unaambiwa kwamba huko siku za nyuma Nandy pamoja na Zuchu walishagawahi kuwa katika shindano moja, Techno on the Stage, unaona, ambapo walienda mpaka Nigeria huko, Nandy akaenda kuibuka kidedea, lakini Zuchu akawa ameshindwa, unaona ya kwao ni Watanzania ambao waliwakilisha vyema, na Nandy pamoja na Zuchu ndo walikuwepo pale mabinti, unaona.
Moja ile la Techno. Ya. Walikuwa kama vile Watanzania wanawakilisha. Ya.
Kwa hiyo Nandy wanajuana vizuri sana na Zuchu, yani Zuchu anamjua vizuri sana Nandy kwa sababu kipindi hicho hata Nandy alikuwa hajatoka, Zuchu naye alikuwa hajatoka kimuziki, wote walikuwa wanapambana.
Ya, kweli. Hajatoka kimziki.
Unaona, Nandy akafika huko ndo mwanzo wa kujulikana.
Ya.
Kwa hiyo right, kama Zuchu pia naye angeshinda ndo ingekuwa mwanzo wake wa kujulikana. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile watu ambao walishagawahi kwenda kwenye sehemu moja, shindano moja ambalo kila mmoja alikuwa anatetea nafasi yake. Kwa hiyo kila mmoja anajua ukubwa wa mwenzake na kila mmoja anajua hustling za mwenzake, kila mmoja anajua thamani ya mwenzake.
Kweli. Ya.
Sasa Zuchu kwa hiana akaona why nisimpe mdada huyu kadi. Alipewa kadi ya mwaliko na lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba Nandy hakuhudhuria kwenye ule mwaliko, kwenye ile event.
Kwenye event.
Watu wengi waliangaza huko na kule kumuona mwanadada Nandy, lakini Nandy hakuwepo. Nini sababu? Nini ambacho kiko nyuma pazia mpaka Nandy asiende? Je, ni ugomvi? Je, kwamba labda haya maneno ambayo yanasemwa kwenye mitandao kwamba Nandy atakuja afunikwe na Zuchu, huenda ndio sababu ambayo ilimfanya Nandy asiende. Kwa kuna sababu nyingi ambazo zimetajwa, lakini Nandy mwenyewe baada ya kuona sasa kwamba mambo yamezidi kuwa mengi, unajua Watanzania bwana, sijui wakoje, yaani mtu hajahudhuria tu pale, lakini mambo yameanza kuwa mengi, wivu wivu,
Ya. Ya. Wanaanza kuuliza labda atakuwa na wivu, anafanya hamjamsikia msika akasema nini, nyewe mnaanza kumsema kwamba ni wivu.
unaona kwa sababu unajua kuanzia zamani Nandy, yani Zuchu tu baada ya kutoka kimziki, yani kutambulishwa pale, watu wengi walianza kusema kwamba da, huyu hata Nandy akakae. Yaani Nandy akae kabisa, ajifunze kabisa.
Yeah.
Yaani huyu mdada anaonekana ni moto wa kuotea mbali.
Anajua kuimba.
Ni moto mwingine, anajua kuimba sana.
Kweli.
So Nandy bwana, design kama yale maneno labda alikuwa anasikia, huenda ndo ikamfanya mpaka awe na chuki.
Kweli.
Hayo ni maneno ya watu. Kwa hiyo Nandy amekuja kufunguka baada ya kufanyiwa interview na kuulizwa kwamba why ukwenda kwenye show ya Zuchu, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi mitandaoni.
Yeah.
Unaona wivu, we sijui ni nini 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 nini, kila msanii wa kike hutaki kupatana naye kwa sababu Gigy Money anasema kwamba apatani na Nandy, apatani na Gigy Money, Nandy apatani na Vanessa Mdee, Nandy apatani na Maua Sama, Nandy apatani na Ruby.
Yeah. Wasanii wengi.
Kwa wasanii ni wengi wa kike ambao Nandy kidogo yuko nao kushoto. Kwa hiyo walimuuliza hilo kwamba vipi bwana na Zuchu umeshamuingiza kwenye kundi la wasanii ambao hupatani nao. Ye kitu ambacho alikisema ni
Yeye aliwajibu kwamba yeye kwanza unajua jana yaani hiyo interview yake ilifanyika jana, alikuwa amepata tena deal nyingine kama ambassador anatangaza nywele sasa hivi, nywele zile za madada zile.
Okay. Yeah.
Alikuwa na deal fulani, akawa sasa baada ya ile deal kumalizika akawa kidogo akaanza kufanya interview na akawa anauliza baadhi ya maswali. Akauliza kuhusiana na hilo deal na hiyo issue ya Zuchu sasa. Wewe kwa nini ukupata mwaliko wa Zuchu? Akasema niliupata, lakini mimi nilikuwa busy naandaa shughuli yangu na shughuli yangu kubwa sana hapo mbele ambayo itafanyika tarehe 23.
Inaitwa NB.
NB. Unamuuliza NB ndo nini? Watu kwamba itakuwa ni kesho, yani tarehe 23 mwezi wa 7.
NB Perfect Day. Itakuwa ni kesho tarehe 23 mwezi wa 7.
Kwa maana yake anasema nilikuwa busy sana na hiyo issue kwa sababu ni issue kubwa sana. Wakasema, wakamuuliza ni issue ya muziki au ni issue, akasema yani iko tofauti na muziki, tofauti na ambassador. Kwa vipi ni nini NB na Nasi na nani Nandy na Billnass.
Inaitwa Nandy na Billnass.
Billnass NB Day Perfect Day.
NB Perfect Day. Nandy na Billnass Perfect Day.
Kwa watu wengi wakaanza kusema kwamba wakamuuliza ni vipi, ni send off au ni nini?
Save the date.
Anasema akacheka tu pale mimi, lakini kwa haraka haraka nikajiongezea itakuwa ni send off ya Nandy na Billnass.
Ya, kwa sababu itakuwa ni kama sio send off, kwa sababu tukasema ni ndoa.
Itakuwa hivyo eh?
Ndoa kungekuwa na makadikadi mamshamsha mtandaoni, lakini itakuwa ni send off.
Yeah.
Unajua send off bana kidogo inaga nguvu sana kivile kama ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo alisema kwamba mimi nishindwa kuja kwa sababu nilikuwa nayo maandalizi hapa siku yangu, unaona.
Yeah.
Lakini ningetokea, muziki zake nazisikiliza za nani za Zuchu na ninapenda sana anavyoimba. Alafu unajua sisi Tanzania wasanii wa kike ni wachache, kwa lazima nimsupport.
Kweli.
Nitamani kuja kumsupport, lakini kwa sababu tu nilikuwa busy sikufika. Wakamuuliza kwa vipi wenyewe kwenye issue yako ya NB watakuwepo Wasafi labda umewaalika? Sema watakuwepo na mtawaona. Kwa maana tutegemee kesho kuwaona Wasafi kwenye event ya nani huyu Nandy ambayo itafanyika kesho.
Okay, Diamond Platnumz ni wa Nandy. Sasa hapa naona kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana kumechafuka, na Nandy naona anaposti hapa, kama hii hapa imeposti hiyo NB Perfect Day tarehe 27 mwezi wa 7, akasema save the date pale Clouds. Anasema kwamba wow, kama nitafunikwa jamani, I can't wait. NB save the date tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2020. Naona comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mbona kama Billnass hana muwasho na hiyo NB yenu, au wewe ndo bwana nini?
Kwamba mwana binafsi pia akaiposti.
Eh?
Yeye pia akaiposti, labda tuseme huyu hapa anafanywa interview na anakuwa anafunguka na anafurahi sana kiukweli. Anakuambia ni siku ambayo anaisubiri kwa hamu sana. Ndio maana hata
Mwanamke yoyote aga anatamani sana kuolewa.
mambo ya ndoa, si unajua mwanamke ndo anatamani. Unajua sisi washikaji, yani kwa issue ya ndoa kwanza mimi naonaga ni kama vile naenda kujichoresha kwa watu, lakini ndoa kama ni jambo la heri. Ndoa inatakiwa ifungwe ndoa, kwa sababu mkiwa unaishi na mke wako bila kufunga ndoa maana yake mnazini.
Kweli. Kweli.
Kwa lazima mfunge ndoa muweze kupewa ile yani baraka ya Mwenyezi Mungu kwamba hawa wamefunga ndoa. Umeona?
Sasa hapa naona comment za watu baada ya huyu jamaa kusema kwamba Billnass hana muwasho muwasho kama ambao anao Nandy. Naona hapa comment ya watu hapa kwanza anasema kwamba kwani wewe unajua nini kitatokea jamani, mbona unaona kurupuka? Huyu hapa akasema kwamba nikajua anaenda mbinguni. Huyu hapa anasema kwamba we nawe hujui harusi kawaida ni ya wanawake. Kwamba harusi bwana aga ni ya wanawake eti.
Weza wanawake ndio kidogo wanafurahia ile event yenyewe, wanakuwa na mshamsha, lakini mwanaume yeye hana kinyongo. Hana zile amshamsha zile.
Anaga purupushani. Kuna anasema kwamba sio kawaida bwana, send off naweza accept, ila sio ndoa as it is. Kuna anasema kwamba tatizo wewe ushajipanga ushajipa majibu yako mwenyewe, kwani amekwambia ni ndoa, maana wanaweza kwamba mwana wao kwamba wewe naye maana wewe naye zuzu tu. Unaona, kwa amesema kwamba unajifanya unamjua Nandy sana wewe, ndo maana ndo mama yake mzazi au mkunga aliyemzalisha au hebu tulia bwana. Kwa maana kwamba huna akili wewe, hebu tulia huko. Yaani ni majibu ambayo watu wanajibizana kwamba kuhusiana na kile ambacho kinaenda kutokea ni nini.
Wanajibizana huko. Hii event ambayo inafanyika kesho.
Watu hawaelewi, wana guess kwamba
Wanagesi, wanahisi, lakini hata yeye nahisi tu itakuwa ni send off kwa sababu jana, kwa sababu kama ni issue ya kuvalishana pete ushavalishana. Unaona? Kwa baada ya kuuliza kwamba itakuwa ni nini, itakuwa ni send off au itakuwa ni nini, akacheka sana. Akasema yani kwa haihusiani na mambo ya ubalozi, haihusiani na mambo ya muziki, lakini ni maisha yangu ambayo napiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Unaona? Kama haihusiani na muziki, haihusiani na mambo ya ubalozi, si alafu ni nini sasa?
Alafu anataka kupiga hatua.
Maana yake watu wakajua moja kwa moja itakuwa ni send off na Bilinenga kesho atakuwa na amsha amsha za kutosha.
Kweli.
Kwa hiyo anajichukulia mtoto bana kirahisi.
Najichukulia mtoto kiraini kabisa.
Unajua
Billnass bwana atakuwa anamfuata Nandy kwenye mashow wapi huko, hata mruhusu aende tena mwenyewe, kwa sababu unajua tena Billnass ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana na wivu sana.
atateseka. Na anamwambia kwamba Nandy anasema kwamba mimi na Billnass tunapigana kwa siku zaidi ya mara 20. Yaani kupigana simu zaidi ya mara 20. Kwa maana yake ni ile, yani wakamuuliza ni wivu wa mapenzi au ni nini? Anasema hapana, ile tu unajua anaweza kawa na issue moja akanipigia simu, vipi umeona kitu fulani? Yaani kila muda tunapigana simu. Watu wakamwambia itakuwa ni wivu kwa sababu anataka akuulizie uko wapi, labda ajue, unajua dakika 10 zikipita hajaongea na wewe, anaweza kisa labda anaweza kata kona mbili tatu akaenda kuchepuka nini. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anakupigia pia simu mara kwa mara hadi zaidi ya mara 20 kwa siku, aisee ni hatari.
Hatari sana. Wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.